Kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, na kuelekeza hadi kaunti ya Busia ambapo wavuvi na wafanyabiashara pasi na kuwasaza wakazi wa eneo bunge la Budalangi ambao siku zote wanaendesha shughuli zao kutokana na uwepo wa ziwa Victoria, sasa wanataka serikali kuingilia kati angalau na kutoa suluhu ya haraka kutokana na kuwepo kwa upya ama aina mpya ya gugu maji. Wakizungumza na mwandishi wetu Robert Malala, wanahofu huenda shughuli zao za kila kuchao zinazotekelezwa katika ziwa Victoria zikasitishwa pakubwa sana iwapo gugu maji hiyo aina mpya itazidi. Robert Malala na mengi kwenye taarifa hiyo.
Wala baba na
Wakiongozwa na Edwin Onyango na Hamala Wanjala wamesema kwa kufuatia masaibu ya mafuriko ambayo wenyeji wanakabiliana nayo kila mara, hasa vijiji vya chemichemi za Yala, wanategemea maji kusafiri, japo gugu hilo limetapakaa kote na kufunika njia wanazotegemea.
Maski hando hasomano rende maski humono.
Aidha, wanahofia kwa gugu hilo ambalo kwa sasa limevamia maeneo kadhaa ya wodi ya Bunyala Kusini linasambaa kwa haraka zaidi na huenda likawa kidonda sugu iwapo litaingia katika ziwa Victoria.
Swala la gugumaji katika hii swamp yetu limekuwa kero kwa wananchi, kwa sababu tangu tupatwe na mafuriko kumekuwa na gugumaji jipya ambalo hatuelewi na linakuwa kwa haraka sana, linazaana na limekuwa shida kwa sababu ya mafuriko. Watu wengi katika hii swamp na hii area Bunyala South na Central, njia yao ama way ya kupata mawasiliano, watu wana travel kupitia kwa boti, na sasa zimeshikana mpaka imekuwa shida watu kutembea.
Hii ni maneno hata county government ama national government inaweza intervene. Unaone kuna hii species ya nini imekuja hapa ndani ya maji, inazuia activities mingi kufanyika hapa, watu hawawezi pita, na siku hizi nini tunatumia boat kutembea hapa ndani ya swamp.
Wenyeji hao kwa sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Busia na ile ya kitaifa kuingilia kati na kufanya utafiti wa kina kuhusiana na gugu hilo ili kutafuta suluhu la kudumu.
Sisi tulikuwa tunaomba ya kwamba serikali kupitia kwa zile institute za kufanya research wakuje kwa haraka wajue hili gugumaji ni la faida gani, kwa sababu sisi tumeanza kuona kama ni hasara, ni shida kwetu, ni msiba. So kama kuna njia serikali inaweza kuja ifanye ili watu wapate tena nafuu, kwa sababu kuna shida mingi zenye tumepata tangu tupatwe na mafuriko haya.
Sasa pia hiyo nasiki kama kuna department fulani inahusika ikuje ione hii invasive species ni species gani na watuletee remedy ya hii species so that tunaweza fanya activities zetu za uvuvi.
Wakazi hao wanahofia kuwa huenda gugu hilo likawa na madhara kwa afya zao kwa kuwa wanategemea maji hayo kwa matumizi ya nyumbani.
Ni species ingine mpya, si ile ya gugumaji tunajua. Sasa ikiwezekana wakuje watu wa nini hizo ofisi zinahusika, kama watu wa Kenya nini research wale institute wakuje waone ni gugu fulani gani ili limekuja hapa na linatuletea madhara hapa, linachafua maji, linatuletea madhara mingi, hata magonjwa itakuja kwa sababu ya hili gugu maji.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Mtazamaji na